To Ayra Starr bana, this week ameweza kusign deal pamoja na Roc Nation ambao rasmi watakuwa wanasimamia kazi zake. Na speaking about Ayra Starr bana, music career ya kwake imekuwa na mafanikio makubwa mpaka hivi sasa, licha ya yeye kuwa na muda mfupi sana kwenye game toka anze kufanya kazi zake. So album mbili mkononi, 19 and Dangerous ya mwaka 2021, mwaka 2024 akadondosha album ya pili inaitwa The Year I Turned 21, na yuko na global hit song mkononi mwake. Track kama Rush, Bloody Samaritan, Commas zinatosha kueleza ni kwa namna gani ambavyo anapaswa kuweza kupewa hiyo international recognition. Kama ambavyo nimekuambia before kwamba this week amepata kusign deal pamoja na Roc Nation ya kwake Jay-Z, ambao rasmi kabisa wataanza kusimamia kazi zake kimataifa, na ni rasmi kwamba atakuwa anaingia kwenye orodha ya wasanii ambao wamewahi kufanya kazi na Roc Nation. Wizkid mwaka 2016, Tiwa Savage mwaka 2016, Burna Boy ilikuwa ni mwaka 2017. Lakini kabla ya kutangazwa rasmi kwamba anafanya kazi na Roc Nation, kuliibuka uvumi bana, na ilikuwa ni wiki kadhaa tu baada ya Ayra Starr kuwa ameshinda tuzo yake ya kwanza ya BET. Roc Nation iliweza kumpongeza kupitia chapisho lao kwenye mitandao ya kijamii, na unafahamu waungwana, watu wana connect dot. So watu wakati wana connect dot waka notice kabisa kwamba sio pongezi za kawaida, yawezekana kuna jambo pia behind, kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Ayra Starr pamoja na Roc Nation, na mwisho wa siku wiki hii hapa final imeweza kufahamika kwamba ni msanii ambaye atakuwa anasimamiwa na hii hapa recording label ya kwake Jay-Z. So the point sio Ayra Starr kuweza kusimamiwa na Roc Nation, lakini kumekuwa kuna stories ambazo zinahusisha hizi labels, namna gani ambavyo wanafanya kazi na wasanii wa Afrika. Imekuwa ikionekana ni kitu ambayo haitoi matokeo mazuri sana positive kama ambavyo watu wengi wanakuwa waki expect. So hiyo nadharia imekuwepo mtaani ama hiyo mitizamo imekuwepo mtaani, na kwa watu tofauti tofauti wamekuwa wakizungumza kuhusiana na hizi label, namna ambavyo zinafanya kazi na wasanii kutokea barani Afrika. Binafsi ukiniuliza mimi sina shaka kabisa na utendaji kazi wa kwa Roc Nation toka inaanzishwa mwaka 2008, cause sio tu recording label, it's a full service entertainment agency ambayo imefanikiwa kufanya kazi na wasanii wakubwa tu, the likes of J. Cole, Bad Girl Riri, Megan Thee Stallion, Shakira pamoja na wasanii wengi, unaweza uka mention wherever, lakini wasiwasi upo kwenye namna tu ambavyo wanakuwa wanafanya kazi na wasanii kutokea Afrika. So tuko na B45 45 number kutokea Hit Zone ya 93.7 ambaye anatupitisha bana kwenye faida ambazo Ayra Starr anaweza akazipata kupitia hii deal ambayo ameweza kuisign na Roc Nation.
Okay, kuna faida nyingi ambazo naziona kwa yeye kusaini na record label hii hapa ya Roc Nation. Miongoni mwa hizo sababu, moja, inaenda kuongeza ushawishi wake kimataifa, kwa sababu tunaamini kwamba Roc Nation ni moja ya record label kubwa sana ambayo ina ushawishi mkubwa sana hasa Marekani. So kupitia mkataba huu naamini Ayra anaenda kupata nafasi ya kufika kwenye masoko mapya ya Marekani, Ulaya pamoja na Asia kwa sababu ya ukubwa wa hii record label ya Roc Nation. Lakini pia naiona fursa za ushirikiano na wasanii wakubwa, kwa sababu tunafahamu kwamba Roc Nation pale ina wasanii wakubwa ambao wamekuwa wakifanya nao kazi, wakina Rihanna, wakina J. Cole, wakina Alicia Keys, DJ Khaled na wengine kibao. Kwa hiyo nafikiri baada ya kuingia hii deal basi anaweza kupata nafasi ya kushirikiana nao pia na kushiriki pia kwenye matukio yao, mfano labda albums na matukio mengine ambayo yanawahusu hao. So kinamna moja ama nyingine unaweza ukaona kwamba hii inaenda kuongeza fursa ya ushirikiano na hao wasanii wakubwa zaidi duniani. Lakini pia naona ishu ya nguvu ya masoko.